Leo tuone jinsi ya kusign up kwenye tovuti yetu ya StudyPalm au Dr. Mlelwa Lectures. Utaingia kwenye browser yako unayotumia. I prefer to use Google Chrome. Utaandika Dr. Mlelwa, andika neno Dr. Mlelwa au utaandika neno StudyPalm. Utaandika Dr. Mlelwa, ita load na baada ya hapo, baada ya kumaliza kuload itafunguka hivyo, au utaandika neno StudyPalm kwa tumebadili jina. Utaandika neno StudyPalm, andika neno StudyPalm. Okay, jiunganishe, unganisha hiyo StudyPalm hii hapa StudyPalm .co.tz au drmlelwa.co.tz. So cha kufanya ni kwamba click hii link inayokuja hapa drmlelwa.co.tz, na baada ya hapo itafunguka hivi. Sasa mimi simu yangu hapa nimeiseti kwenye desktop mode, lakini ikiwa kawaida inakuwa iko hivi, inakuwa inaonekana hivi. Sasa ikishaonekana hivi simu yako, utaenda kushoto huku juu, utabonyeza hapa, utaenda sehemu pameandikwa sign up, yani kujisajili. Sehemu ya sign up utaandika jina lako la kwanza Andendekwisye. Jina langu la kwanza ni Andendekwisye, Andendekwisye, na jina langu la pili ni Zakujonga, Zakujo. Okay, anyway, yeah, Andendekwisye Zakujonga. Select gender, uta select, for me I'm a male or boy, and then phone number, utaingiza phone number hapa. Walikuwa wanataka kunipeleka kwenye account nyinginezo, mimi sina kazi nazo, so I'll enter my phone number. My phone number is 0620. Okay, and then hapa 67123. So nikishaingiza my valid phone number and then naingiza password. For me I prefer 1234 for easier memory, lakini unaweza kuweka tarakimu zozote 4, 8, ngapi kwa ajili yako mwenyewe, 5, 6, 7, 8, then nabonyeza sign up. So baada ya hapa itakwambia kwamba unataka kusave password kwenye Google, kama hautaki unaachana nayo. So from there tayari nimesha sign up. Inafunguka hii screen nyingine. Kama nataka kusave naweza nikasave, lakini inafunguka hii screen nyingine, hii achana nayo. Inafunguka hii screen ambayo pia na yenyewe ina sehemu ya kulogin. Sasa hivi ni kuingia sasa, au ni sawa na kubonyeza hapo kushoto na kwenda kwenye login. Unabonyeza hapo kushoto naenda kwenye login, ambao login tayari nina email or phone number. So I have my phone number. My phone number 0620671232. My password ilikuwa 1234567 8 na login. Nikisha login itafunguka hivi. Hapa tayari iko ndani, inaniandikia welcome and Andendekwisye Zakujonga hapa juu. And then baada ya hapa sasa vipindi viko ndani vya namna mbalimbali ambavyo nikishanunua vipindi nikanunua vipindi vitaonekana hapa. Nitabonyeza pa kushoto, nitaenda sehemu pameandikwa my courses hapa juu. Ili neno my courses, vipindi vyote nilivyonunua vitaonekana hapa. Andendekwisye Zakujonga mimi bado sijanunua kipindi chochote, hivyo hakuna kipindi chochote kitakachoonekana kwenye eneo hili kwa sababu hiyo. So nikutakia wakati mwema. Kama utakuwa na swali lolote, wasiliana nasi kwa namba za simu ambazo utazikuta hapo kwenye website, lakini pia ziko maeneo mbalimbali. Naweza nikasema kwamba Ili uweze kuvikuta vipindi hapo kwenye My Courses, lazima ulipie whether kupitia system ya website au ulipie namba za simu. Na ukishalipia lazima utucontact, utuambie nimelipia topic fulani. Sisi tunakuwekea kozi yako hapa. Baada ya kuwekea kozi yako hapa, unaiona na unaendelea na mambo yako. Ya, ni hivyo. Karibuni sana.